Haleluya, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na maaskofu na wainjilisti.
Sawa.
Leo nimekutana na shehe hapa. Huyu shehe anasema yeye anaijua Biblia kuliko kitu chochote na anajua msafu vizuri, anafanyaga midahalo. Akaniambia hivi, anafanya darasa.
Darasa tunafanya darasa.
Akaniambia hivi, Biblia imeharibiwa, zimeharibiwa zote na Torati imeharibiwa ambao wanatumia Wakristo. Mnanielewa vizuri watazamaji? Huu shehe amefundishwa kwamba Biblia zimeharibiwa. Zimeharibiwa kabisa, hazifai. Kwamba Torati imeharibiwa, Injili ya Daudi imeharibiwa na Agano Jipya imeharibiwa. Nikamwambia hivi, naomba uniletee kitabu hicho ambacho unakisema kama ni Torati ambayo haijaharibiwa tuisome, hiyo Injili ambayo haijaharibiwa tuisome, na hiyo Injili ya Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu aliyekufa kafufuka, ambao ni damu yake ndio ukombozi kwetu sisi, ambaye imeharibiwa utuletee. Akasema zote zimeharibiwa. Halafu hapo hapo ananiambia hivi, soma kitabu wa Korinto 15:15, halafu soma Yohana 17 mstari wa 3.
Bwana Yesu unamuelewa jamaa lakini? Unamuelewa vizuri eh?
Jamani, wewe uliniambia nisome kitabu gani?
Tupo kwenye maandiko. Tupo kwenye maandiko lakini.
Uliniambia nisome kitabu gani?
Sivyo Biblia nimesema usome.
Kitabu gani na kitabu gani umeniambia nisome?
Nimesema Korinto 15:15.
15:15. Hicho kitabu ambacho kimeharibiwa, hicho kitabu ambacho kimeharibiwa na kufundisha, sawa?
Ili unifundishe. Ili tu unifundishe mimi.
Wa Korinto 15?
15.
Ehe, inasemaje?
Na Yohana 17:3.
Nukuu inasemaje?
Ili na mimi nisome vizuri na mimi nielewe. Pengine mimi sijaelewa.
Inasemaje? Nataka nikueleweshe ili uelewe. Inasemaje?
Ili nielewe.
Nataka uinukuu ili wasikie, watazamaji wasikie inavyosema, halafu tukiisoma
Aha. Ili na mimi niingie kwenye mafundisho.
tukaangalia ilivyo, kama nimekosoa uifundishwe.
Kama umekosea ufundishwe. Au kama mimi nimekosea nisahihishwe.
Mimi 100% Biblia, mtu ambaye anashirikiana na majini, mpinga Kristo hawezi kuijua Biblia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Biblia ipo, tutaisoma, tutaangalia hicho unachokitaka wewe. Je, Biblia inasemaje kwenye Wakorintho 15:15 tuiangalie? Nukuu inasemaje?
Ni nukuu.
Maana wewe ndio umeitoa hicho kitabu kilichoharibiwa, wewe ndio umetoa andiko tukisome.
Yaani pengine haya maandiko nasema hivi.
Tuangalie kinavyosema.
Na hapo naonao hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea, si ndio? Kama katika maisha yetu kumtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote, si ndio?
Watu wote.
Si ndio?
Unalenga maana yake ni nini unachokitaka wewe?
Yaani ina maana ndio sema kuna mapokeo na maandiko. Sasa hilo andiko hebu tufafanulie. Umeona?
Haya, wewe ulikuwa njoo kwa huku uonekane vizuri, njoo kwa huku uonekane vizuri.
Naam, kwa maana nisikilize basi. No, James jamaa ameniamkia mimi leo huyu. Ameniamkia leo, ameacha kazi tunaingia kwenye mahubiri leo. Yaani hivi. Naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi uongo wa Mungu kwa maana tulimshuhudia Mungu. Yaani naam, tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo, umeona? Tulimshuhudia Mungu. Utakuja kule ofisini kwetu.
Tunaendelea na mjadala wetu.
Utakuja kule ofisini kwetu.
Shehe amekuwa mkali.
Mimi sijawa mkali.
Biblia imekuja, amekuwa mkali.
Mimi sijawa mkali. Fundi mafundi hatugombani.
Haya. Hapa nitasoma hicho, njoo.
Fungua.
Nataka tupate maana yako ya unavyomaanisha kwenye Biblia ili tujue.
Hawa hapa. Biblia ya Union Version kama ana Union Version ya mwaka 52, Biblia Union Version ya mwaka 52 ya Agano la Kale ndio tunaitaka hapa. Unasikia ndugu yangu? Agano la Kale, Biblia Union Version ya mwaka 52. Hata sasa nikiapa Kisoma Mfalme na ipata ile Biblia ya mwaka 52 ipo zipo.
Naomba unaomba unukuu maandiko katika hicho kitabu yalivyoandikwa, halafu tuangalie kwenye Torati hii tulionayo leo.
Zipo zile Biblia. Kwamba Na hata Torati uitaki.
Torati sio siifati, nisingeifuata ningetoka kwenye Biblia, ndio maana ipo.
Asa yeye samtaki.
Naomba nikunukulu kwenye Torati, nikunukulu kwenye
Hamnuku, sikiliza wewe hapo unasikia wewe umesema hivi Taurati uifuate kwa sababu mimi hata hapa huu msomo ndio mahojiano bwana.
Njoo huku, njoo huku, njoo huku. Njoo huku uonekane. Halafu kitu kingine unaongea watu wanasema labda hujui Kiarabu. Hujui Kiarabu.
Pamoja na hayo wewe unajua Kiarabu.
Hiyo. Hebu waongelee kwanza Kiarabu ili tutakapofanya mdahalo
Mdahalo unakuja kufanya hatunafanyia hapa au kule?
nitawafuata kwenu msikitini kwenu.
Utatupa msikiti kwetu. Kwa hiyo nitawaandaa, niwaandae kwamba mwalimu anakuja.
Nitachukua namba yako nitawafuata msikitini kwenu. Wewe andaa, mimi nitakuja. Na mwalimu anakuja.
Tuje tumhoji kwenye Qur'an na Biblia vizuri.
Biblia vizuri. Alafu waambie hivi, waambie hivi, naomba.
Ngoja sasa nisikilize. Fanya hivi. Qur'ani huyu bwana atafafanua Qur'ani vizuri na maana yake. Qur'ani yenye sura 114, unaelewa vizuri, juzu 30 ziko kwenye Qur'ani kwenye msahafu wetu.
Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas.
Mpaka surati Nas. Alafu ataeleza namna Qur'ani ilivyokuja, namna mtume alivyo na mitume wenzake.
Ndio. Safi.
Kwa hiyo atafafanua hivi, hao ni mitume ambiyai na hao ni mitume mursalina. Alafu atawasaidia Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani yenu. Kwa mujibu wa Qur'ani yenu. Umesikia bwana eh?
Yenu nyie.
Si ndio utakuwa unaongea namna hiyo? Wewe utakuwa unatuambia sisi.
Sawa.
Kwa mujibu wa Qur'ani yenu Waislamu, hii Qur'ani yenu mimi naijua vizuri, najua kuichambua na mimi ni mwalimu kama alivyojitambulisha.
Nisomee kwa Kiarabu sura ya 112 sura ya Ikhlas.
Surati nini?
Surati Ikhlas.
Hakuna ita sura Tailas. Mimi nimekwambia hivi, kama unajua Qur'ani, nisikilizeni.
Nimenukuu sura ya 112, ninukulie inavyosema.
Nisikilizeni, ngoja, nisikilizeni jamani. Huyu kama anajua nikamwambiaje? Aya imezungumza hivi, ya ayyuhalladhina amanu waltandhuru nas waltandhuru ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Nilikuwa naomba huyu mwalimu kwa mujibu atupitie aya hii aje awaambie watu hivi, hii Qur'ani, hii aya uliosoma ipo sura fulani, ni juzu fulani, ni hukumu fulani kwenye lugha ya Kiarabu, kwenye hadithi.
Ni sura gani umesoma hiyo?
Na kuja kwake aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alikuwa anamaanisha hivyo. Waislamu sisi nikufundisheni Qur'ani yenu hamwijui, mimi ndio najua, nataka nikufundisheni. Sasa huyu mwalimu aje tu, hebu sasa hivi hapa anitajie hii ni aya ya ngapi, ni juzu ya ngapi, ni sura ya ngapi? Alafu sasa ili sasa maana aya ziko nyingi, sura ziko nyingi, alafu alete Jalalaini ambao ndio mkubwa ule msahafu Jalalaini. Eh bwana, Jalalaini mkubwa msahafu huu hapa, na mimi Qur'an naijua vizuri. Alafu hata kuja kwake, alafu sasa ataanza kuchambua aya aya, akimaliza atachukua sasa Ibn Abbas kapokea hadithi hii, Ibn Nasai nani kapokea hadithi hii, nani huyu Abu Huraira amepokea hadithi, mtume akazungumza hivi, mtume akasema hivi, mtume alivyonukuliwa toka kwa kina Musa, kwa kina Israeli, kwa kina Ibrahim kule nyuma kote. Huyu bwana atakuja kutueleza vizuri kwa mujibu wa Qur'ani. Yaani ataongea lugha hata kama hajui Kiarabu, atatafsiri Kiswahili ili watu wajue kwamba bwana, kwa mujibu wa aya hii, kwa mujibu wa hii aya, mimi ni aya nambari fulani, juzu fulani, na maana yake ni hii, na Allah alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi.
Safi shehe. Safi. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Alafu wakati huo huo atatutajia majina 99 Mwenyezi Mungu na maana yake, ya Kaharu, ya Jabaru, ya Sataru, ya Razaku, majina 99 Mwenyezi Mungu. Huyu bana atatutolea tafsiri yake ile majina ya Mwenyezi Mungu kule kwenye Qur'ani.
Safi.
Sasa atatoa majina 99 ya Mwenyezi Mungu, maana yake ni nini?
Tutakwenda mpaka kwenye hiyo ya Jabali ambayo kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya Jabali ni shetani ambaye ewe Jabali kwa nini unajiinua kichwa?
Jina hili nisikilize. Ngoja sasa.
Tutaiangalia kwenye Biblia hayo majina tunamuita kama Lucifer shetani.
Kwa hiyo ataeleza hivi kwa mujibu wa Qur'ani, ule msahafu amesema anao. Kule mwisho wa msahafu yako majina Mwenyezi Mungu yameandikwa. Nimesema hivi ni mengi, ya Kaharu, ya Azizu, ya Jabaru, ya wewe ni mshindi, wewe ni mwenye kuruzuku, kila kitu.
Muiteni jina zuri zuri lolote tu mnaloona zuri zuri.
Mwenyezi Mungu ana majina mengi 99. Sasa huyu bwana atakuja kutueleza na maana yake.
Ndio tutayaangalia.
Umeelewa vizuri bwana?
Haya, kingine vitabu ambavyo utakuja navyo naomba niongee na mimi.
Ehe. Na hapa sasa ngoja ngoja mimi namaliza hivi. Na hapa mimi nipo kwenye kazi kwa sababu hatupo kwenye mdahalo. Yeye ameniuliza vizuri. Wewe ni Shia, Kadiria, sijui ni Sunni, sijui nikamwambia mimi Uislamu wangu ni wa kawaida tu. Na wala kwenye Uislamu anavyodai yeye amesema ameenda kwa Maulana sio pale, sijui msikiti gani, sio hawaelewani, sio lakini ngoja basi.
Msikiti wa Al-Aqsa pale.
Lakini msahafu aelewe kabisa huyu bwana ni mmoja tu, kwa sababu leo na alafu sasa angetaka faida, mimi ningemwambia basi huyu Shia ni nani, huyu si ni nani, kwa sababu haya ni majina tu, ni madhehebu, na Uislamu hauangalii madhehebu. Kwa hiyo angetaka huyu vizuri, angekuja mtu angeniuliza kwa vizuri. Kwanza kunikurupuka hivi nikurupukia, angeniuliza vizuri bana, sikiza nikwambie bana, mimi baada ya kujiandaa mimi na swali nikuulize tu kidogo unisaidie. Sisi wa Tanzania tuna kawaida ya kuelimishana, sio kubishana. Unasikia bana? Tumeshakaa midahalo mbalimbali, yani kujadiliana dini sio kugombana. Umeona midahalo mbalimbali. Umeona eh? Labda la mwisho tu ukumbi ile Mjubili pale 2000 na ngapi ile nakumbuka mwaka ule walikuja pale kina mchungaji na kina Mtikila kina Marama wakawa wanasikiliza midahalo pale ya kidini, walikuwa mashehe wengi tu. Midahalo tunasikiliza, yani wanahojiana vizuri, sio kugombana, hapana. Yani kujadiliana mijadala ya dini, serikali imeruhusu. Sio kama tunagombana.
Ngoja tusome. Alikuwa ametoa kitabu cha Wakorintho 15:15 anachosema kwamba Wakristo, ulikuwa unamaanisha nini kwamba kinasema kwamba
Nilikuwa nazungumzia, nasema Biblia ambayo nimezungumzia ufufuo, nafikiri nimezungumzia ufufuo.
haya tunaisoma Wakorintho 15 tunasema ina kwanza 12, tuanze 12. Basi Wakorintho 15:12, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Ukianza 12, Yesu kweli alikufa na akafufuka.
Asante.
Akawa na wajibu Paulo kwenye mstari wa 13, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena ni bure tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. 15. Naam, na sisi tumeonekana kuwa ni mashahidi wa Mungu ya kuwa Alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo ambaye ngoja, ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Kristo naye.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo wafu hawafufuliwi.
Najua tungeenda hata pale kidogo na wao wanapata faida na wale.
16 hawafufuliwi. Subiri, watapata faida.
Na wale nao wanapata faida wale. Tungeenda pale.
Ngoja tusome kwanza, tutaenda 16.
Muda wa kazi unaisha unajua.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Mstari wa 17. Na kama hakufufuka, imani yenu ni bure, mngirimo katika dhambi zenu. Mstari wa 18. Na hapa wao wanaolala katika Kristo wamepotea. Mstari wa 19. Kama katika maisha haya tu tumewatumainia Kristo, sisi tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Tutamtumainia Kristo.
Mstari wa 20, namba mstari wa 20, mstari wa 20, lakini sasa mstari wa 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Basi mimi nilikuwa nataka hapo. Haya, malizia. Sasa sawa.
Mstari wa 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Majibu yametoka. Kristo amefufuka katika wafu.
Majibu yametoka.
Kwa hiyo unaposoma, Muislamu anaposoma kamstari kamoja kale 15, Kristo hakufufuka wakati alikuwa na wajibu wale waliokuwa wanapinga ufufuo wa wafu ambao Makedonia huko, huyu na huko Korinto, huyu anaenda kuwatangazia waumma wa Waislamu eti Kristo hakufufuka. Anatumia andiko hili moja tu, asomi jibu chini, ni kupotosha umma wa Kristo. Biblia inasema mstari wa 20, Wakorintho wa kwanza 15:20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Majibu yametoka.
Sasa nasema hivi.
Nadhani amepata jibu lake kwamba Kristo alifanyaje?
Nisikilize basi, nisikilize. Situmisha ile sumesha soma.
Kristo amefanyaje?
Umesema amefufuka.
Kristo amefanyaje?
Umesema amefufuka.
Sio nimesema Biblia hapa hapa kwenye Wakorintho 15 inasemaje?
Sema amefufuka. Sasa ni kama wewe na mimi nakusaisha. Mimi si nitaka nijue tu. Mimi nataka nijue hivyo.
Kristo amefanyaje? Amefufuka. Kwa hiyo hawa mashehe wale wanatumiaga huu mstari kuharibu watu.
Mimi nataka nijue. Nisikilize, nataka nijue. Na ile Yohana 17:3 tutaisoma pia huko.
Naomba tuisome hapa, tuisome kule.
Nisikilize, tutaisoma kule muda wote.
Tuirekebishe.
Tutaisoma.
Sawa.
Nisikilize, mimi nasema hivi, kitu ambacho wewe anachokosea huyu, ambacho unachoshangaza watu. Hakuna Qur'ani ya Saidina Ali anazosema huyu. Eti yani huyu anazungumza wale maswahaba. Hao ni maswahaba wa Mtume, sio hivi. Yani kitu ambacho anachoshangaza huyu, anazungumzia maswahaba. Maswahaba wale ni Mtume, wako nyuma ya Mtume kwa sababu Mtume amewaongoza wale maswahaba toka miaka hiyo. Umenifahamu vizuri sasa?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kitu ngoja sasa.
Haya.
Kwa hiyo kitu ambacho anachotakiwa huyu.
Sawa.
Yaani shekhe, watu maustazi, mashehe na mashehe wameichambua Qur'ani mamiaka.
Yesu ni mwema.
Sasa huyu anasema eti anaijua Qur'ani vizuri. Umenifahamu bwana? Yeye anajua Qur'ani vizuri, anavyodai yeye. Wakati ambapo mimi nikimwangalia, mimi niseme hivi, hapa nimetoa tu aya moja. Kama huyu angejua Qur'ani angesema shehe, msahafu huyu hapa, ile aya uliosoma ni aya na iko juzu fulani, sura.
Kwa Kiarabu sijui.
Nisikilize.
Kwa Kiarabu sijui.
Imeandikwa hata Kiswahili ututajie. Mimi ndo nataka utatutajia hata Kiswahili.
Mfano, subiri,
Nisikilize. Utatutajia hata Kiswahili fundi.
mfano kwa Kiswahili mimi sijui.
Kiswahili imeandikwa, Kiarabu nisikilize. Huyu anasema ana msahafu wa Sheikh Farisi aliyofasiri. Na sio Farisi kafasiri msahafu peke yake, wako wengi wafasiri msahafu. Sasa ingetakiwa huyu afanye hivi. Shehe, hii au uliosoma ni sura fulani moja, juzu fulani, nambari fulani. Halafu mantiki ya hii aya maana yake ni hii. Lakini asababu nuzuli, kwa nini ilivyoshuka Mungu ameongea neno hili, alikuwa anakusudia nini?
Aya, tumekuja sasa.
Umenifahamu vizuri? Nisikilize.
Na umeongea, naomba tuongee point kwanza.
Ngoja nimalizie sasa. Hii ndio point moja hapa nataka hiyo.
Cha kwanza, cha kwanza, cha kwanza,
Vitu vingapi unajua? Aya hii vitu vingapi nataka ufanye? Vitu vitano. Vitu vitano. Cha kwanza kabisa, nisikilizeni, cha kwanza. Huyu kwa sababu amesema msahafu anaujua Qur'an anaijua. Kwenye Qur'ani msahafu wenye sura 114 zote kwenye msahafu.
साथ खत्म करना है, वो परेशान कर रहे हैं।
Hii aya niliyomsomea aniambie iko sura juzu ya kwanza ni sura ya ngapi? Hii sura ya hii iliyo kwenye aya hii. Hii aya iliyo kwenye sura hii. Aseme kwanza ni sura ya ngapi? Juzu ya ngapi? Ni aya nambari ngapi? Halafu kitafsiri hii kilugha atuambie kama ni idghamu, ikhfau, shafawia au idghamu mutamathilaini, kwa sababu ndio zinashabiana zinaendana ili kufasiri vizuri. Lakini kitu cha tano awaeleze maana ya aya hii, Mungu alikuwa anakusudia 1 2 3. Ndio maana ala wa Waislamu Akaleta hii aya alikuwa anamaanisha hiki na hiki na hiki. Sasa hivi vitu vitano tu angevisema tu kwa aya hii moja, ukumbuke ni aya moja.
Shehe
Ukumbuke ni aya moja, sio msafu wote. Nimemtolea aya hii moja.
aya moja.
Ni aya moja tu nimetoa lakini.
Subiri shehe, nakuuliza swali subiri, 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 nakuuliza swali moja, nakuuliza swali moja unijibu, maana wewe umesema unajua.
Bado sijamtolea kwenye aya mingi kwenye msafu kule. Na msafu anasema anao. Uje unijibu Kiswahili.
Nakuuliza swali moja.
Kiarabu si hujui.
Nakuuliza swali moja. Subiri, nakuuliza swali moja.
Kiarabu si hujui. Uje unijibu Kiswahili.
Nakuuliza swali moja. Ni kitabu gani ambacho kimeandika? Kwanza hapo tumepata jibu. Yesu alifufuka katika wafu.
Mimi si nimeelewa huku umesema. Mimi nimekuheshimu huku nimeelewa.
Sawa, umeelewa.
Tupaache.
Jamani, Yesu ni mwema, ameelewa Yesu alifufuka katika wafu.
Si amenielewesha.
Nadhani ataenda kuhubiri.
Kwa hiyo na mimi nimebaki mimi, nimebaki mimi vitu hivi vitano anielewesha kwamba hivi.
Wewe nitakuelewesha sasa.
Hii aya tuliosoma ya ayyuhalladhina amanu, kilima ile fesi inavyoanza. Hii aya tuliosoma.
Inukuu kwa Kiswahili.
Hii aya tuliosoma.
Isome kwa Kiswahili ilivyosema.
Usitaende kusoma msafu si unao?
Tuko hapa wote.
Utaenda kuisoma kule.
Sawa.
Hii aya ataniambia, iko niambie.
Tutaisoma, nitamwambia. Maana nilikuwa nataka inukuu kwa Kiswahili ili nimtajie iko wapi.
Atainuka Kiswahili, atasema hivi, atasema hivi, atasema hivi, atasema hivi.
Amesema nitaenda kusoma. Kwa hiyo nitaenda kumsoma, nitamletea majibu yake.
Nisikilize, atasema hivi. Hii aya iko sura fulani, nisikilize.
Yesu ni mwema.
Iko sura fulani, juzu fulani, alafu ni nambari fulani.
Ndio ndio.
Alafu kitu ambacho nataka ni atusaidie huyu. Kule kwenye Qur'ani, ili utafsiri Qur'ani vizuri, lazima uwe na lugha ya Kiarabu fasihi. Alafu ili sasa ukishakuwa na Kiarabu ndio utachambua hii aya maana yake de imekuja ni idgham mutamathilaini, ikhfau shafawia au ni mutajanisaini, kwa sababu zile herufi zinajulikana.
Basi.
Ukisema tu mimu ina maana yake, nani lamu ina maana yake. Umeona bana eh? Sasa huyu atusaidie kusema hivi.
Basi.
Hii ngoja basi. Hii mimu ilikuwa inamaanisha hiki. Alafu wakati huo ndio sasa atatafuta sahaba yote anemjua yeye anaodai kwamba eti hao kina Ali ndio mafasiri Qur'ani, atatafuta kwa mujibu wa aya hii na hadithi, sahaba huyu ni mtume aliyepokea anaitwa nani na alipokea hivi muda gani?
Tunarudi. Lini utakuwa na muda nije tuweze kuweka sawa yote hayo maswali yako?
Vimekuwa siku sita hivi. Vimekuwa sita hivi.
Unazidi kuongeza maswali.
Vimekuwa sita.
Lini utakuwa na muda ili nije?
Na ni aya hii. Nimetoa aya moja tu.
Lini utakuwa na muda? Sawa. Lini utakuwa na muda ili nije?
Njoo, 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 njoo pale, njoo. Njoo tuone wale jamaa zangu tu pale, njoo, njoo wapate faida, njoo. Njoo hata unaona yule mchaga Muislamu kasilimu kao mtu wa Tanga yule pale.
Nani?
Yule bwana kao mtu wa Tanga.
Yule anaye yule babu.
Yule babu yule fundi yule njoo. Amesilimu na ameoa mtu wa Tanga ni Muislamu.
Yule babu anayevuta sigara.
Yule mzee wetu babu yule mimi nimuita uncle.
Yule anayevuta sigara. Yule anayevuta sigara.
Ni uncle.
Uislamu unavuta jamani, kuna Muislamu amesilimishwa.
Sasa yeye sijui sasa yeye. Umuulize yeye sasa yule.
Ameniambia amesilimu juzi. Huyo Muislamu
Umuulize yeye sasa. Kule. Leo bwana patamu leo.
kuna Muislamu amesilimu, ameoa Muislamu, Mtanga amemsababisha akasilimu, anavuta sigara pakti kwa siku moja.
Leo tumevamiwa. Leo tumevamiwa leo.
Bwana, ndugu yangu, wewe ndio umesilimu umekuwa Muislamu.
Njoo, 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 njoo.
Wewe ndio umesilimu.
Njoo, njoo. Njoo,
Wewe ndio umesilimu.
Mimi ni Muislamu.
simama hapa.
Wewe ni Muislamu Huyu ndo alisema ndo Muislamu amesilimu.
Huyu ni Muislamu, huyu kasilimu huyu. Huyu hapa ni Muislamu. Huyu ni Muislamu.
Si ndio?
Sasa simama hapa. Njoo. Fundi kwa tunaendelea kuweka tiles dakika mbili. Fanya hivi. Dakika moja. Sawa bwana Mpare nani? Sikia Pandya. Fundi ameniambiaje leo? Swali ni kifupi tu, simpotezee muda. Wewe ni Shia, Kadiria, BAKWATA, si Msuni? Nikamwambia hapana, mimi ni Muislamu wa kawaida tu. Umeelewa ndugu yangu? Sasa fundi yeye na mimi kama ilivyo Tanzania tukasema tutieni maandiko, akaniuliza maswali mengi sana. Sasa mimi nikatoa tu mfano kule kwenye Biblia. Akanukuu ile maandiko kwenye Biblia alionayo. Sasa mimi nikasemaje, labda atakuja ile Biblia Universal, ile Biblia kubwa ile ya Agano la Kale, ile vitabu ile Agano la Kale ambazo zinauzwa hata Kisofano ziko pale. Akasema hapana, Biblia si hii, nayo soma andiko lako nilisikia. Akasoma maandiko yake aliyosoma. Sasa mimi nikataka kujua yeye amesemaje. Mimi bwana huwezi kunidanganya. Mimi Qur'ani naijua na ni mwalimu pale. Msahafu naujua vizuri. Lakini kitu ambacho nimeshangaa, akasema kuna sijui Saidina Ali kasemaje, sijui nani. Sasa wale ni maswahaba Mtume, nikamwambia wale ni maswahaba. Lakini kitu ambacho nataka nimsaidie huyu, nikamwambia, nikanukuu aya. Kama Qur'an unaijua, eh? Yaani sisi pale wenye Qur'ani yenyewe lugha ya Kiarabu ilivyo ngumu, tunapowadarisia na kuifasiri watu Qur'ani pale, si ndio? Na aya mbalimbali. Mimi nikataka nikasoma aya moja. Nikamwambia aya ndio soma.
Subiri, subiri.
Hii aya ndio soma. Nisikilize.
Naomba kidogo. Muda unaenda, dakika zinaenda hivi.
Basi mimi namalizia aya. Si nataka ajue hiyo.
Malizia, malizia. Malizia afu tuendelee na mjadala.
Nimesema hivi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Hii sasa awaambie hao watu, hii shehe aya aliyosoma kwenye msahafu wenye sura 114 juzu 30 kwenye msahafu. Hii kwanza sura yenyewe aliyosoma inaitwa sura fulani, ni aya nambari fulani, ni juzu namba fulani, lakini pia kilugha hii sura hii ili kutafsiri mtu anatafsiri Qur'ani ni yule aliyosoma lugha. Hata aya hii Inasomeka kiherufi ile lam au mimu ni idghamu, iqlabi, ni ikhfau shafawia, ili hata aje awambie.
Mimi nimeomba hivi aisome kwa Kiswahili.
Ili aje awambie.
Kwa Kiswahili, soma
Mtafsirie.
Yes, anajua msahafu, ndio maana mimi
kwa Kiswahili. Najua msahafu sio kwa lugha ya Kiarabu.
kujua kwa lugha ya nini?
Anajua kwa Kiswahili.
Kwa lugha ya Kiswahili. Najua kwa lugha ya Kiswahili.
Hebu tutafsirie Kiswahili.
Haya.
Kalete tutafsirie Kiswahili.
Jamani, mjadala wetu umeishia hapa kwa sababu kuyaleta maneno kwa lugha ya Kiswahili ili aweze kuonyeshwa aya yake amegoma.
Ngoja aje tutafsirie Kiswahili bwana. Aje asome Kiarabu.
Kwa hiyo mjadala wetu umeishia hapa katika Kristo Yesu.
Nigome tena mimi.
Ushahidi ushaonekana kwamba Yesu alikufa akafufuka katika wafu. Cha kwanza ameamini, na Waislamu wote wafikie huo ujumbe wa huu shehe, na watu wa share, wa comment, wa subscribe ili wafikie mashehe wote waliokuwa wanapinga maandiko haya. Ni mwalimu wenu leo Joseph Andrea, mwalimu wa kuwafundisha watu habari za Kristo Yesu.
Baadaye ajibu, mwambie hivi, ajibu hizi hoja nilizomwambia kwenye msahafu, aje ajibu. Mwambie msaidie Waislamu hivi. Ile aya Waislamu walioisoma wasaidie hiyo aya waliosoma ni Mwalimu Josephat anajua msahafu, anajua Qur'an, anajua vizuri.
Iongee kwa Kiswahili upewe aya yako. Jamani, asanteni, mmemwelewa.